Yote ni kuelekea katika mashindano ya mbio za magari ambayo yamejulikana kwa jina maarufu la CMC Automobile SAO Hill Forest Rally of Iringa, mashindano ambayo yanatarajiwa kutembea au kufanyika katikati ya shamba la miti Sao Hill. Pamoja nami nipo na mtendaji mkuu au kamishna wa uhifadhi wa wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS, na huyu ni Profesa Dos Santos Silayo. Wao ndio wenyeji wa mashindano haya.
Kwetu ni fursa kubwa sana. Kwetu ni fursa kubwa na tunaichukulia kwa uzito mkubwa. Na nianze kwanza kwa kuwashukuru waandaaji wa mashindano haya. Ile timu nzima ya Safari Rally ya mkoa wa Iringa kwa kufikiria jambo hili kuleta katika msitu wetu. Lakini niwashukuru sana pia CMC Automobile kwa kuwa mstari wa mbele katika kufadhili swala hili. Kwetu ni fursa kwa sababu tunataka kutumia misitu itoe mchango wake mkubwa katika masuala ya utalii. Na utalii wa nchi yetu umekuwa ukiegemea sana katika maeneo ya wanyamapori. Sasa tunapoenda kwenye utalii wa michezo ni eneo kubwa ambalo lazima tulipe mchango mkubwa. Na tunafahamu michezo ya magari ni sio michezo mipya nchini, lakini ni kwa mara ya kwanza sasa tunaingiza mashindano haya katika misitu. Misitu na yenyewe sasa iweze kutoa mchango wake, ile experience ya tofauti. Na ndio mashindano haya yanakuwa ni ya mfano, ni tofauti kabisa na ambavyo wengine wameweza kuyaona maeneo mengine. Kwa hiyo kwetu ni fursa kubwa sana, tunaipa msukumo mkubwa ili yaweze kufanikiwa.
Tupo tayari na kwa mara ya kwanza Nissan Skyline nadhani na yenyewe itashiriki katika mtanange huu, na mimi nitajaribu jaribu. Utayari wa TFS kuhakikisha eneo ambalo mashindano haya yanakwenda kufanyika kwa usalama na kiufanisi kama ulivyosema ukoje mpaka sasa, kwa sababu zimebaki siku chache tu?
Ya, nafahamu zimebaki takriban siku 10 kwenda kwa mashindano yetu, na tuko tayari. Kwanza tumefanya maandalizi ya barabara ambazo zitatumika katika mashindano haya. Tumefanya maandalizi ya maeneo ambayo yatatumika na wageni watakaofika kutazama mashindano hayo. Na hivyo nitoe fursa kubwa sana kwa kweli kwa wale wote ambao wanaweza kufika Sao Hill, wafike waone kwanza uhifadhi, waone namna ambavyo tunafanya uwekezaji mkubwa kama serikali katika kilimo cha miti, katika uhifadhi wa maliasili zetu, lakini pia waone jinsi ambavyo maeneo mazuri kama Sao Hill yanaweza kutumika kwa suala kubwa kama hili la mashindano ya magari, kwanza ya Tanzania, lakini yale ya Afrika kama ambavyo yanategemewa kufanyika baadaye mwaka huu.
Pengine unaweza ukawa umestaajabu kidogo na staili ya uvaaji wangu, lakini mimi binafsi niko tayari na nimeshaanza maandalizi ya mashindano haya, na safari hii nitashiriki kwa gari langu Nissan Skyline 3.0 GT4 itakuwepo katika mtanange huu. Nitajaribu jaribu, lakini sio kujaribu kwa maana kujaribu, msinichukulie poa. Ninahakikisha na kwenda kutoa challenge kwa mara ya kwanza kama mwandishi wa habari.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.